Mjane mwenye watoto wanne Bi Fatma Mhina, mkazi wa Mabibo hapa jijini Dar es Salaam, ameiomba serikali pamoja na watu wenye moyo wa kujitolea kumsaidia mtoto wake wa kike Aweshi Zahoro ambaye anasoma kidato cha 4 katika shule ya sekondari ya Ubungo aliyefukuzwa shule kwa kukosa ada. Hamis Suleiman ana undani wa taarifa hiyo.
Akizungumza kwa masikitiko, mama huyo amesema licha ya jitihada zake za kuomba uongozi wa shule hii ili mwanawe aendelee na masomo, amegonga mwamba kutokana kutokuwa na uwezo, na kwamba amejitahidi kufika katika ofisi mbalimbali za serikali kuomba msaada bila mafanikio.
Yaani yuko hapa nyumbani, hata nikimpeleka shule kumrudisha niombe kwamba jamani nisaidieni tu mtoto asikae nyumbani. Wale walimu wanatufukuza kabisa kama mbwa. Mama, hapa kinachotakiwa ni pesa, hakuna jinsi ingine. Na mtoto mpaka sasa hivi anadaiwa 1,500,000 tuseme.
Tangu 2014 kwa kuna mtu anatusaidia, lakini ndio hivyo naye kashafariki, hamna mtu mwingine yote anatusaidia. Basi kufika kile tukiendelea nikiendelea na shule, walimu ndio kama hivyo wanasema mambo ya ada nini, tunafukuzwa.
Wakati huo huo, watoto wawili Samir na Samira wanaosoma katika shule ya msingi Mbezi wameshindwa kwenda shule baada ya mzazi wa kiume kudaiwa kuwatelekeza na kushindwa kuwahudumia na kusababisha mama yao kushindwa kumudu gharama za kuwasomesha. Akizungumza na Channel 10, mama watoto hao Mwanakombo Mwenye Mbegu amesema chanzo cha watoto hao kukosa masomo na kutelekezwa na baba yao ni mgogoro wa ndoa uliodumu muda mrefu na kuitaka serikali kuingilia kati ili watoto wao waweze kupata haki ya kwenda shule.
Mzazi mwenzangu ambaye anaitwa Salim Chicago anakwepa majukumu yake ya kulea watoto wake, kwa sababu jukumu la kulea watoto ni la kwake. Kokote kwenye ustawi wa jamii nimeenda, lakini ninavyoonekana mwenzangu anatumia nguvu ya pesa. Akienda kule ustawi wa jamii nazungushwa. Hata leo asubuhi nimefika hapo na nimewaeleza sioni cha maana ambacho anakifanya.
Bado hatujaenda shule ni kwa ajili baba yetu hajatulipia ada, na pia vitu vya shule hatuwezi kupokelewa bila vitu vya shule.
Nachotaka mtusaidie twende shule tukapate elimu bora.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana.